Kuja.
Faisal Salum Faida Sufi, ni pongezi kwake. Hatimaye Yanga wametoka. Joseph Kit Manager akifurahia bendera ya matajiri wa Azam inapepea kutoka Rock City Mwanza, CCM Kirumba. Ni furaha kubwa kwa matajiri wa jiji. Himid Mao Mkami, kazi bora kabisa ya dakika zote 120. Tabasamu yake ni kubwa, lakini uchovu mwingi mwilini.
Huyu shabiki wa kati tunaenda mbele kanianza kwa wewe shabiki wa mnyama.
Wanaume wamepambana.
Tu umejisikiaje kwanza?
Fainali ya kombe la shirikisho
Mimi nilikuwa namtaka Yanga.
Ulikuwa?
Mimi nilikuwa namtaka Yanga.
Lakini hiki so kidogo hicho kipasa umefurahia?
Eh?
Umefurahia kidogo?
Sisi tulikuwa tunataka huyu.
Wepi?
Huyu Yanga.
Yanga.
Huyu si mtoto tu. Sisi tulikuwa tunamtaka Yanga.
Kwa hiyo wamekimbia.
Wamekimbia.
Wamekimbia. Halo, halo, wewe wametukimbia.
Mtu yuko pungufu.
Wametukimbia.
Mtu yuko pungufu na mtu ana shida.
Sisi tulikuwa pungufu.
Bila marefa Yanga haitoboi.
Ulimi hapa. Je, angekuwa sasa angekuja sasa.
Bila nani?
Marefa Yanga haitoboi. Ndio mmeona uwezo wake.
Umeona ile Baka alafu kitambala.
Watu wako pungufu na watu wamefanya.
Umemwona ya Baka ile kazuiliwa ikashikwa mkono.
Ndio ujua Yanga bila refa watoboi. Ndio hiyo.
Ameipeleka Azam FC fainali. Shakingita anamshukuru Mungu kwa imani yake. Ibrahim Bacca ni siku ya maumivu kwake, akishika ile majibishi yao katika goli la tatu. Bacca Mzuzwa, sura yake inaonyesha kwamba hana furaha baada ya matokeo haya ya dakika 120, Azam akishinda bao la tatu.
Basi tuko hapo tunakuja.
Faisal Salum Faida Sufi, ni pongezi kwake. Hatimaye Yanga wametoka. Joseph Kit Manager akifurahia bendera ya matajiri wa Azam inapepea kutoka Rock City Mwanza, CCM Kirumba. Ni furaha kubwa kwa matajiri wa jiji. Himid Mao Mkami, kazi bora kabisa ya dakika zote 120. Tabasamu yake ni kubwa, lakini uchovu mwingi mwilini.
Huyu shabiki wa kati tunaenda mbele kanianza kwa wewe shabiki wa mnyama.
Wanaume wamepambana, wanaume wamepambana.
Tu umejisikiaje kwanza?
Ya kombe la shirikisho
Mimi nilikuwa namtaka Yanga.
Ulikuwa?
Mimi nilikuwa namtaka Yanga.
Lakini hiki so kidogo hicho kipasa umefurahia?
Eh?
Umefurahia kidogo?
Sisi tulikuwa tunataka huyu.
Wepi?
Huyu Yanga.
Yanga.
Huyu si mtoto tu. Sisi tulikuwa tunamtaka Yanga.
Kwa hiyo wamekimbia.
Wamekimbia.
Wamekimbia. Halo, halo, wewe wametukimbia.
Mtu yuko pungufu.
Wametukimbia.
Mtu yuko pungufu na mtu ana shida.
Sisi tulikuwa pungufu.
Bila marefa Yanga haitoboi.
Ulimi hapa. Je, angekuwa sasa angekuja sasa.
Bila nani?
Marefa Yanga haitoboi. Ndio mmeona uwezo wake.
Umeona ile Baka alafu kitambala.
Watu wako pungufu na watu wamefanya.
Umemwona ya Baka ile kazuiliwa ikashikwa mkono.
Ndio ujua Yanga bila refa watoboi. Ndio hiyo.